Sundays Shangwe.
Hey, mwamba, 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 mwamba ni Yesu.
Mwamba, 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 mwamba ni Yesu.
Furahi pamoja na sisi sasa. Achilia tabasamu kwenye uso wako. Haleluya. Ehe, ehe, ehe. Mwamba, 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 mwamba ni Yesu.
Mwamba, mwamba, mwamba ni Yesu.
Oh, mwamba ni Yesu.
Mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu.
Mwamba ni Yesu.
Mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu.
Ushindi ni Yesu.
Ushindi ni Yesu. Ushindi ni Yesu.
Ushindi ni Yesu.
Ushindi ni Yesu.
Haleluya, Bwana
Ushindi ni Yesu.
Kupigwa kwako nimepona. Jina lako limeandikwa mbinguni. Kifo na mauti umeshinda. Deni langu umenilipia. Hey, zile laana za mababu na mabibi
zimefutwa
kwa damu yako.
Wasafisha.
Zile laana za mababu na mabibi
zimefutwa
kwa damu yako wewe.
Wasafisha.
Mwamba, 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 mwamba ni Yesu.
Mwamba, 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 mwamba ni Yesu.
Mshindi, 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 mshindi ni Yesu.
Mshindi, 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 mshindi ni Yesu.
Mwamba ni Yesu.
Mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu.
Mshindi ni Yesu.
Mshindi ni Yesu. Mshindi ni Yesu.
Matopeni umenitoa, hey, na wako nimeketishwa, na magonjwa umeniponya, shida zote umeondoa, matopeni umenitoa, hey, na wako nimeketishwa, na magonjwa umeniponya, hey, shida zote umeondoa, zile laana za mababu na mabibi
zimefutwa
kwa damu yako wewe,
wasafisha.
Zile laana za mababu na mabibi kwa damu yako wewe, Mwamba, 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 mwamba ni Yesu.
zimefutwa wasafisha. Mwamba, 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 mwamba ni Yesu.
Mwamba ni Yesu.
Mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu.
Oh, mshindi ni Yesu.
Mshindi ni Yesu. Mshindi ni Yesu.
Cheza sasa kwa pamoja, twende. Twende wote namna hii. Cheza sasa. Ehe, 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 ehe. Twende wote. Zile laana za mababu na mabibi
zimefutwa
kwa damu yako wewe,
wasafisha.
Ay, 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 ay. Zile laana za mababu na mabibi
zimefutwa
Eha. Kwa damu yako wewe,
wasafisha.
Mwamba, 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 mwamba ni Yesu.
Mwamba, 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 mwamba ni Yesu.
Oh, mwamba ni Yesu.
Mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu.
Mshindi ni Yesu.
Voko. Nipo sipo? Karibu kae. Nipo sipo?
Wewe umeingia katikati hapo ndugu yangu. Eh?
Hapo mwishoni bwana.
Mwishoni tu hapo.
How do you see it?
Nice.
Hongera sana. I see Mwamba ni kali.
Asante sana.
Mwamba ni kali.
Asante sana.
Yeah. I say kama hujapata albamu ya Mwamba, kwa kweli tuingie pale Boomplay, eh?
Yeah. Yaani Boomplay siku hizi mambo ni kidijitali zaidi ya.
Digital. Aha.
Ingia tu pale, andika jina la Jessica Honore Mwamba.
Ndio.
Itakuja pale album, utaweza kuidownload, itakuwa kwenye simu yako.
Hongera sana. By the way, una bonge moja la timu.
Namtukuza Mungu kwa ajili yao.
Bonge moja la timu. Najua mtu wa Mungu. Kwanza hongera, umepambana. Unaona amejitahidi kukava kila kitu. Alafu mtu wa Mungu akatupa na beat. Tunajiuliza beat imetoka wapi?
Anaelewa vitu lote linalo, yaani mngekuwa na drums hapa ndo mngeelewa.
Itakuja. Ila pia kidijitali pia.
Yes.
Tutakuwa na zile acoustic, lakini tutakuwa tuna acoustic digital na nini, mambo yatakuwa mazuri.
Yote mema.
Yes, hongera sana, imekuwa ni wimbo mzuri sana.
Nashukuru sana.
Tulikuwa tunaongea tukafika pale ambapo umefika sasa pale wimbo uliutoa ule wa kwanza napokea, uliutoa ukiwa kwako, lakini ulikuwa bado kipindi hicho unaishi mwenyewe.
Yes. Yes.
Ukatoka hapo tukaingia kwenye, ulikuwa ni wimbo gani tuliimba tena? Tukaimbia Ni Yesu.
Ni Yesu, yes.
That's my favorite, you know. Hongera sana kwa ile.
Okay. Namtukuza Mungu.
Ile idea kwanza wewe kushoot kwenye, ilikuwa ni darasani.
Yes.
Ulionekana katoto. By the way, bado yani siwezi kuita yani bado
Bado ni mtoto. Mtoto wa Yesu.
hadi wazee ni watoto wa Yesu.
Yes.
Yes, ile idea ulipata wapi kwanza ile ya Ni Yesu?
Ilikuwa ni idea ambayo ni director alikuja akaniambia unaweza ukafanya kitu fulani. Tunaweza tukapata shule, tunaweza kufanya hivi.
Yes.
Kwa hiyo alivyoniambia vile, kwanza mimi mwenyewe nikasema mimi kurudi navaa nguo za shule, nakaa shuleni.
Yeah.
Lakini ili make sense pia nilipoona kwamba ni kitu fulani hivi cha tofauti ambacho hakijafanywa sana. Kwa hiyo nikaweza kuaccept, ingawa ilikuwa ni challenge kwanza kupata shule nini. Ikanibidi sasa mimi nirudi shuleni kwangu nilikosomea, ndio kuomba kibali pale na kupata na kufanyia shuleni kwangu.
Yes. Ilikuwa ni shule gani hiyo?
St. Mary's High School.
St. Mary's High School.
Yeah.
Okay.
Yeah.
St. Mary's High School.
Yeah.
Zile za Mama Rwakatare at that time.
Yes, exactly.
Okay.
Yeah.
Hiyo ndio ulisoma nani?
Yeah.
Kwa hiyo ile collab yani ya kutoka kule ukaenda hadi St. Mary's nini kama vile.
Ehe.
Mambo yalikuwa mazuri. Kumbe ile combination ilikuwa nzuri sana, eh? Yes, au natamani uongee kitu juu ya hawa watu wawili ambao kiukweli Mungu ameshawaita.
Yes, yes.
Lakini naona ni kama watu ambao walikuwa wana mchango fulani kwenye maisha yako.
Sana, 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 sana. Kwa kweli hata misiba yetu tumeipokea kwa masikitiko sana, ilikuwa ni shock wote, imekuwa ni kama vya kushtusha ghafla hivyo. Lakini kiukweli kama nilivyoweza kuwazungumzia kupitia historia nilivyokuwa nikielezea, wamekuwa na mchango mkubwa sana katika career yangu na hata maisha ya kawaida.
Yes. Yes.
Unajua mtu anaweza kagusa career yako lakini asiguse maisha yako.
Yeah, kweli kabisa. Yes, nakubaliana.
Ikawa ni rahisi sana kwa sababu career yako maybe inampatia kitu, lakini maisha yako yanaweza simpatie kitu chochote, yakawa ni yako binafsi.
Yes. Yes.
Kwa hiyo yakiguswa na yale maisha inakuwa ina make sense sana.
Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ina maana kubwa sana sana, na nilizungumza sana, nadhani nilipata kuhojiwa sana kipindi kile cha misiba.
Yes.
Niliweza kuelezea sana, niliweza kuandika pia kwenye page zangu kuelezea jinsi gani ilinigusa na ilikuwa ni watu wa muhimu sana.
Page zako. Ndio.
Kwa hiyo ninamtukuza Mungu kwa ajili ya maisha yao na kwa alama walizoziacha katika moyo wangu.
Ndio.
Zitaendelea kuwepo, hazitofutika kwa sababu maisha yangu yanaishi, na kwa sababu yanaishi basi wana alama katika maisha yangu.
Yes. Kabisa kabisa.
Yeah.
Hapo tulikuwa tunamzungumzia mtumishi wa Mungu. Okay.
Yeah.
Alikuwa ni late Ruge Mutahaba na late Mama Rwakatare.
Yeah. Mama Rwakatare, yes.
Yes, kabisa. Mungu amewalaza, tunamshukuru Mungu kwa maisha yao kwa sababu pia waligusa maisha yetu kama vijana, lakini pia na wewe waligusa career yako, huduma yako, lakini hata maisha yako pia.
Kabisa. Yeah. Hata maisha yangu pia.
Aisee, kwa jambo jema sana. Hapo tunaongea usema umetunga ule wimbo ulikuwa nyumbani kwako, lakini sasa hivi tunajua ile BM imeshaongezeka kwenye jina lako.
Yes. Ndio.
Ile BM iliongezeka mwaka gani?
2013.
2013.
Yeah.
Nikipiga hesabu zangu pale nataka nipige hesabu zangu pale, miaka iko 23 pale.
Uh-huh. Yeah.
Yeah. Mtu wa Mungu, of course ulifanya kitu sahihi sana, au unaonaje?
Yeah.
Kwangu ilikuwa ni sahihi.
Experience yako ni sahihi eh?
Yeah.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Uliolewa ukiwa na miaka 23.
Ndio.
Kabisa. And unasemaje kwanza kwa watu wa Mungu ambao wanataka wafikishe miaka 30, mabinti?
Sidhani kama kuna anayetaka kufikisha miaka 30 hajaolewa.
Hivi average ni miaka mingapi?
Inatokeaga tu. Nadhani mtu akishaanza kuingia kwenye 20, ile akili ile ya kufikiria swala la mume linaanza kukliki kwenye mind. Kwa wadada sisi, na ukifikisha hii ikienda ikifika mpaka 24 unaanza kujiuliza vipi, mbona hata wa kusema "Will you marry me" hayupo. Umeona? Ikishaingia kwenye 25 hapo prayer point zinaanza.
Yes. Prayer points zinaanza.
Ya, prayer point zinaanza, lakini hakuna umri maalum, ni wakati sahihi ndio upo na unatakiwa kufuatwa, na utaujua tu wakati sahihi, na ukiwa na force utajua.
Yeah, ukiwa na force utajua.
Utajua.
Kabisa kabisa. So okay, wewe ni mtu ambaye umeolewa na Boniface Magupa ambaye pia ni, for me he's a superstar too, kwa sababu ni mtangazaji maarufu pia wa mambo ya Injili, ya muziki wa Injili na nini kwenye, of course kuna kipindi ashafanyaga kwa muda mrefu sana Praise Power.
Magupa. Yes. Oh, okay. Ndio.
Unadhani labda ilikuwa ndio point yenyewe kukutana pale?
Inaweza ikawa kwa sababu ndio alikuwa anafanyia kazi pale.
Yeah.
Na nakumbuka ndio mara ya kwanza nilimuona kupitia Praise Power. Nilienda pale, nilikuwa ninataka kuchukua CD. Si unajua vile visingo singo vyangu nilivyokuwa nimevitoa, nilikuwa tayari nishaanza kupatapata vimialiko kwenye send off, kwenye kitchen party, kwenye kipaimara. Sasa nikawa nimempigia kaka Harris Kapiga.
Yule mzee ukimhusisha kwenye story yako ni issue.
Nimempigia simu kaka Harris Kapiga, nikamwambia kaka nahitaji, kwa sababu yeye ndo aliyeniunganisha na hiyo nini?
Radio.
Ilikuwa ni kitu kama kipaimara, something like that. Ilikuwa ni sherehe fulani hivi. Akaniambia unahitajika uende ukaimbe. Nikamwambia sasa sina nyimbo hapa, mimi niko shuleni, na nilikuwa kweli niko shuleni.
Yes.
Hapo nimejiiba hapo kwenye simu zile. Akaniambia okay, basi fanya hivi. Uage uje Praise Power, nani ukabani pale CD, alafu ndio uweze kwenda nayo kuimba. Basi nilipofika pale nampigia, akaniambia mimi sipo hapo, muulizie kijana anaitwa Boniface Magupa.
Mama, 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 mama. Yeah.
Basi nikamuulizia.
Hadi singimpa mzee baba atajivuna ule ninavyomjua. Mjivunio.
Basi akafanya kama alivyofanya hivyo, na kuanzia hapo ndo tuka ile urafiki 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 wa kawaida. Na nakumbuka ilikuwa ni 2009.
According to the story, wewe unamfahamu Boniface. Unadhani alipokuona mara ya kwanza papa ali notice?
Sijui.
Sasa yeye kwa upande wake, si mnashapiga story.
Basi muulize yeye.
Wewe ukataa.
Hapana, sijui kama ilikuwa ni wakati ule ule. Mtu sahihi wa kujibu nadhani ni yeye. Lakini sisi urafiki ulichukua muda mrefu.
Okay.
Ya, ulichukua muda mrefu kabla ya kuingia katika mahusiano.
Safi sana. Kabla kuingia. Kuna wale ambao siku hizi wanaingia kwenye mahusiano, okay, labda nini mambo yanatokea muda mfupi pap wanaingia kwenye marriage. Unasema nini kuhusu hao? Unashauri nini?
Kwa kweli
Na kuna watu pia wanasema usikae na mtu sana kwenye uhusiano kwa muda mrefu.
kunatakiwa kuwe na, okay, hakuna kipindi maalum cha kusema umekaa na mtu fulani kwa muda fulani ndio uweze kuingia kwenye ndoa. Lakini kuwa na muda katika urafiki, sio mahusiano, katika urafiki inakupa chance ya kuweza kujua, kufahamiana ile kikawaida kabisa. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa sababu itakusaidia hata utakapoingia kwenye ndoa, uingii na mtu ambaye unaenda kumfahamu ndani ya ndoa kama stranger fulani.
Yes.
Alafu unajua kwenye urafiki wa kawaida, achana na urafiki wa kimapenzi.
Yes.
Urafiki wa kawaida mtu anajifunua zaidi.
Yes.
Anakuwa wazi zaidi juu yako, yani utazijua hata zile tabia zake zile, kwa sababu si anakuona ni rafiki na unamuona ni rafiki, anakuwa anajiachia zaidi.
Yes.
Lakini mkiingia moja kwa moja kwenye mahusiano ya kimapenzi, kuna vitu atavificha. Na ndio mkichukua muda mfupi zaidi kuingia kwenye, mkaingia kwenye ndoa, mkachukua muda mfupi kwenye mahusiano alafu mkaingia kwenye ndoa, utakuwa humjui zaidi.
Challenges sasa.
Kwa hiyo ukienda kule utakutana na mabomu mengine yakikulipukia usimlaumu mtu.
Yes. Lakini for you it worked well.
Imekuwa ni njema na namshukuru Mungu kwa sababu mwanzoni kama nilivyosema ilikuwa ni marafiki tu. Yaani marafiki tu, yani hata ikitokea amemwona mwingine isinge
Alafu enzi hizo kama katoto katoto hivi bado uko wazi wazi ubaya.
si wazi hizo vitu kabisa. Yeah.
Okay, that's good. Sasa tuachane na mambo ya familia. Tumeongea sana mambo ya familia na nini, tumeshakufahamu vizuri.
I want us to go to the music, huduma yako ya muziki.
Ndio.
Jessica, wewe ni mtu ambaye nimekuona sana kwa sasa hivi, by the way, wewe ni naweza nikasema ni wanamuziki wa kwanza kuingia kwenye mambo ya social media na nikaona una interact na watu mapema sana.
Oh. Okay.
Faida yake ni nini na uligundua nini kwenye hii kitu mapema kama mjanja kiasi kile? Mpaka sasa hivi una followers wa ngapi kwanza Instagram tuseme?
Okay, Instagram nadhani ni kwenye 230,000 hivi.
230,000.
Eh.
Unajua sio mbaya, hiyo ni kubwa.
Amina.
Hiyo ni kubwa, hiyo ni kubwa sana.
Namtukuza Mungu. Amina.
Nakumbuka last time tulikuwa tunaongea kwenye Gospel Tracks ulikuwa na followers kama 60,000.
Eh.
That time, yes.
Okay.
Interview tulifanya siku nyingi sana.
Eh.
Kuna mafanikio yote umeyapata kwanza kupitia hizo socials?
Kikubwa mimi kimeniweka karibu na watu ambao wananisikiliza kwenye kazi zangu hizi, waliokuwa wananisikiliza kwenye redio, kwenye TV, na walikuwa hawamjui Jessica wa upande wa pili ni nani. Unajua kule kwenye social media, okay, utajitahidi kuhide, lakini kuna siku tu mtu ukiposti kitu atajua, ataijua sura yako nyingine ikoje. Kwa hiyo kule kumenifanya waweze kunijua na huduma zaidi ya uimbaji. Jessica ni nani? Jessica anaweza akasema nini? Jessica anaweza akikwambia kitu kika make sense au namna gani. Kwa hiyo imeniweka karibu zaidi na watu ambao nina shauku ya kuendelea kuwahudumia zaidi, si tu kwa kuwaimbia, lakini kwa kuimpact neno la Mungu na kuachilia vitu katika maisha yao. Kwa hiyo imekuwa ni hiyo ni faida kubwa sana kwangu. Yeah.
Natamani kujua, unajua Mungu kipindi ana watu wana wa Israeli wakati wanatoka Misri kwenda Kanaani, kuna kipindi fulani walipita, kuna watesi, kuna yale mataifa waliokuta kule, kuna ambao Mungu aliwaacha, Wafilisti, watu gani, watu gani, wakati na Mungu anasema kabisa aliwaacha ili wawakumbushe hawa watu kwamba yani kama kuwatocha, kuna muda kama kuwaumiza. Yani mimi huwa ndo nimeita kama haters fulani sometimes. Wewe unapoingia kwenye social media unakutana na mtu ameachia bonge moja la negative comment about you, reaction yako inakuwaje? Na ilivyokutokea labda the baddest comment ambayo ushawahi kuipokea, reaction yako ilikuwaje? Hata kama ni mistake, hata kama ushawahi kukosea kwa unaoka waka, wewe sema tu chochote.
Okay. Yeah, kuna nyingine una react kwa sababu unaangalia unasema "Ii." Kwa sababu mimi nikiangalia comment naona kabisa sio mimi peke yangu ninayoisoma ile comment.
Yes.
A lot of people wanapita wanaisoma ile comment, unaona. Kwa hiyo kuna mawili, either niifute isi damage watu, mimi kublock, yani mpaka nimekublock ujue wewe ni kesi nyingine.
Home block. Yes.
Yani si block tu watu ovyo. Kwa hiyo msio na wasiwasi, si block watu.
Okay.
Lakini nikiangalia kuna mawili, nifute kwa sababu isije sio wote watakaopokea au watakaoelewa kama nitakavyoelewa mimi, au wataichukulia kawaida kama nitakavyoichukulia mimi. Mwingine anaweza akahisi yule mtu ananijua sana mpaka ameandika vile, kumbe imetoka tu kwenye akili yake tu mwenyewe huko, amekurupuka kokote tu alikotoka, akaamua tu kuandika ile comment. Kwa hiyo nitaangalia uzito wa ile comment. Kama nitaona kwamba itakuwa ina athari kwa wengine na viroho vya wengine, nitaifuta.
Utaifuta.
Kama nitaona ni sio nzuri lakini haina damage kubwa, ninaweza nikaijibu kwa kadri ya hekima ambayo Mungu atakayonijalia.
Ulishawahi kuimba Glorious Celebration?
Yes.
Na ilikuwa inatoka mwaka gani na mpaka mwaka gani?
Ilikuwa ni 2010 mpaka 2011.
Ikaja ukatoka. Ah, uliimba tu only one year?
Yeah.
Okay. Ikaja ukatoka.
Mimi kama umeisoma historia yangu, unaweza ukajua kabisa huyu vision yake ilikuwa sio kwenye timu. Yaani ilikuwa sio kutulia, yani kusema kwamba nimetulia nimefika ndani ya timu.
Okay. Kundi.
Ndani ya kundi. Nilikuwa ni kwenda mbali, kwenda kwa mataifa, na bado ndo niko kwenye mchakato wa kufika huko mbali. Yeah, so nilikuwa ninaona ninahitaji, kwa sababu mziki kwa mtu ambaye yuko ndani ya mziki anaweza akaelewa ni process ndefu sana. Mwingine anaweza kumtake 10 years, mwingine 20 years kuweza kufika anakotakiwa kufika. Kwa hiyo ndani yangu nilisikia kwamba ninatakiwa niendelee kuchuchumilia kile kitu nilicho nacho.
Yes.
Kwa hiyo nilipoingia Glorious Celebration nilikuwa ninajua kabisa hii ni hatua. Yaani kuna mahali Mungu ananipitisha nijifunze vitu, niachilie vitu, alafu niende katika hatua nyingine. Kwa hiyo nakumbuka hata nilipokuwa najiunga Glorious Celebration, nakumbuka Mabisa alivyonicheki. Alipopita pale nyumbani kwangu akanicheki. Akaniambia, Jessica, kuna hii kundi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia lakini Kabisa, si unajua mimi ni mwimbaji binafsi na unajua kabisa, yani unanijua. Akaniambia hamna shida, wewe njoo, ikifika wakati utaniambia. Unaona, nikamwambia sawa, kama umesema hivyo, ili baadaye nisije nikapata lawama zozote. Kwa hiyo na mimi nikaingia kwa design hiyo na nikaendelea, tukafanya album hivyo. Kwa hiyo niliposikia sasa ndani yangu baada ya muda na maombi na nini, kusikia ndani yangu kwamba ninatakiwa sasa nitoke niendelee kukiatamia kitu changu, nikamwambia, nikamfuata, nikamwambia ule wakati umefika. Na yeye kwa sababu tayari nilikuwa nishatoa taarifa mapema, alinielewa. Basi ikawa ndio kwa design hiyo nikaweza kutoka.
Okay.
Yeah.
Kuna wimbo, kuna kipindi ulishaifanyaga wimbo na Paul Clement.
Yes.
Umerudi nyuma wewe. Do you remember the song?
Yeah. Umerudi nyuma wewe.
Yes.
Na, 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 na.
Yes, nakumbuka.
Yeah.
Kama unaangalia, kama uko pata time ya kuweza kucheck kwenye my YouTube kwa nini utaona.
Yeah.
Ule wimbo ulipata comments nyingi sana.
Yes.
Niliona hadi reactions watu, kuna watu walisema mmepotea, mnaanza kuimba nyimbo za ajabu ajabu, mmeanza kupaka paka ma makeup.
Yes.
Nakumbuka ni kipindi hicho kama kuna revolution fulani hivi kwenye swala la ufanyaji wa Yes, wa videos mpya, watu hawafanyi tena videos kwenye maua maua, wanaenda kwenye majengo, kwenye apartment
Ndio ilikuwa inaanza revolution wa video. Yes. Na sisi tulinani?
Mlipania mkafanya.
Tulipania.
Mlipania mkafanya.
Tukaenda wapi kule? Ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni Kunduchi Beach ile.
Yes.
Tulipania jamani.
Nakumbuka mlipata negative comments nyingi sana.
Yes.
Unadhani issue ilikuwa ni nini pale?
Ni kwa sababu ilikuwa ni kitu kipya.
Ndio.
Na lazima kuna comments tofauti tofauti. Jaribu kuangalia comments za kipindi kile, alafu nyimbo unaweza kukuta ni design ile ile inaimbwa sasa hivi, alafu nenda kasome comments zake.
Yes.
Maana yake watu tayari wameshaizoea ile hali. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kipya, watu wanaendelea ni kama vile mnajaribu unamhamisha mtu kwa lazima. Kwa hiyo mwingine bado hataki kuhama. Yeah.
Umeshakaga kwenye muziki ukahisi kama kuna mahali unaenda alafu kama kuna upinzani unakuwa mkubwa sana?
Sana tu.
Hiyo issue imeshakutokea kwenye huduma yako?
Mara nyingi tu.
Waga unafanyaje when it happens something like that?
Natulia.
Unatulia. Unatulia afu unakaa tu.
Natulia, na kikubwa kinachonifanya nitulie ni kwa sababu mara nyingi nikiwa katika nyakati kama hizo ninatazama sana na ninasikiliza sana sauti ya Roho Mtakatifu. Na ukitaka kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, tulia magotini pa Mungu. Muombe Mungu, uweponi mwake kuna majibu yote. Kwa ninaposema ninatulia, sio kwamba ninatulia sifanyi kitu chochote, ninatulia huku ninafanya jambo la kiroho. Ili nikiinuka niinuke na nguvu mpya. Kwa sababu nyakati kama hizo zinapotokea ni kwa sababu kuna nguvu umeiachilia na hauwezi kuachilia tena.
Ndio.
Maana yake unahitaji nguvu iwe regenerated uweze kuinuka tena na kufanya vilivyo vikubwa zaidi. Ukivilazimishia vile vile hautofanya kwa ukubwa ambao unatakiwa kufanya.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Nimekuona sana sasa hivi unajaribu kutoka nje ya mipaka ya Tanzania na kiukweli ni kusifu kwa sababu naona ni jitihada ambazo unapambana nazo, which is good.
Yeah. Amen.
Yaani una push kweli muziki wako. Nimefurahi, nimeona umeenda Kenya.
Yes.
Umefanya kitu na Guardian Angel.
Yes.
Yes. Nimeona umefanya project, nimeona umepata link na watu kule, umeendelea kufanya.
Yes.
Unadhani kwanza kwa nini unaenda nje na unadhani labda wametuzidi ubora kwenye kitu fulani?
Hapana, tuna watu wazuri sana Tanzania na tuko bora. I think ni vision tu. Na unajiona wapi? Unachokiona mbele yako unakiendea.
Yeah.
Yeah. Kwa mimi kuna kitu nakiona mbele yangu. Kwa hiyo opportunity yoyote ninayoiona ni nzuri, ni ya kimungu, inakuja mbele yangu, I grab it.
Yes.
Yeah.
Unadhani Nigeria wametushinda nini? Kwa sababu unaona Nigeria walikuwa Bongo tulikuwa vizuri zaidi ya Kenya.
Yes.
Of course sitaki compare sana, lakini tuachie hapo hapo kwa swala la hapa East Africa.
Yeah.
Lakini najua South Africa tunajua walikuwa vizuri.
Yes.
Lakini sasa hivi tunaona kama Kenya nani Nigeria wamenyanyuka.
Nigeria.
Unadhani sisi tunakwama wapi? Unaona what's the difference?
Wa Nigeria kwanza, kitu cha kwanza wana ushirikiano sana. Sana. Ukijaribu kuwafuatilia kwenye social medias utakuja kuona those people wana ushirikiano wa sio wa kinafiki, yani ushirikiano wao nini, akimpenda mtu amempenda kweli na
Kataa.
amekukataa. Kwa hiyo hata akikuonesha love it is real. Hicho cha kwanza. Kitu kingine asa sisi, okay, Kiswahili ni kizuri na tunakipenda.
Na tunakitumia, na mimi binafsi nitaendelea kukitumia sana, kinanitambulisha mimi na utaifa wangu. Lakini wenzetu wanatumia lugha yao, lakini Kiingereza kwa sababu kinaenda mbali zaidi. Wanakisikia watu wengi zaidi kwa urahisi zaidi. Mfano sasa hivi tukiimba nyimbo kama Lion of Judah, la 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 la, we bow down, ataimba mtu yoyote kwa sababu Kiingereza anaweza akakitranslate akakielewa. Tofauti na akiimba nyimbo nzima kwa kutumia lugha yake ya kikwao, watasikiliza wao tu huko Nigeria, wataelewa.
Yes. Yes.
Maybe nyimbo tupate neema ya Mungu ivuke, tuendelee kuisikiliza hivyo hivyo kama vile wananena kwa lugha. Kwa hiyo na sisi tujiongeze, lugha ni muhimu. Lugha ni muhimu na tuiweke kwenye nyimbo zetu kama tunataka nyimbo zetu ziende mbali.
Sawa.
Wao wameweza kufika kwetu kwa sababu wametumia Kiingereza, tunaangalia movie za Kinigeria mwanzo mwisho, na tena tunazifurahia kwa sababu wanaongea Kiingereza tunawaelewa.
Yes.
Lakini wangekuwa wanaongea kilugha chao mwanzo mwisho, tusingewaelewa, wasingeenda mbali.
Kwa hiyo unashauri tuchanganye. Piga Kiswahili, anza na Kiswahili chako kidogo, but weka ka verse kadhaa.
Tuchanganye kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza, lakini make sure kwamba kama unalenga mataifa ya mbali na lugha pia ambayo inafahamika zaidi isiachwe.
Lakini changanya. Okay.
Yeah.
Sawa. Nimekuona umefanya albamu ya 4, Mwamba.
Yes. Yes.
Hongera sana kwa hiyo albamu. Nimeona unaipush zaidi kwenye digital platforms.
Namtukuza Mungu. Yes, yes, yes.
Unadhani digital platforms, nimeona umefikisha stream, ulikuwa unamshukuru Mungu Instagram pale. Ulikuwa umefikisha stream 1000, right?
Ilikuwa 100,000.
100,000, ni 1000K.
Yes. Yeah.
Ni 100,000 hiyo.
100,000.
Unadhani hiyo ni, of course ni 100K ndio 100,000.
100, yes.
Unadhani, unaonaje streaming inaenda ku change game kutoka kwenye mambo ya kubani bani CDs mpaka kwenda kwenye streaming?
Mpaka hapa ishabadilisha.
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 Okay.
Tuache tu uongo. Tuna struggle sana sasa hivi tukitoa CD zetu kuuzika zinapata shida sana. Labda tuende kwenye matamasha huko ndio tuuze huko huko, urudi nyumbani utulie, uende tena kwenye tamasha lingine. Sasa kama huna mialiko utauzaje kazi zako? Kwa hiyo watu wamehamia katika mtandao, wana download kule YouTube, ndio usiseme kabisa. Mtu anakutumia text, ananiambia Jessica, nitumie nyimbo yako kwenye WhatsApp. Jessica, nyimbo yako kwenye YouTube imeandikwa nini? Umeona eh? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba hakuna mtu atasema Jessica, CD yako inapatikana wapi? So mambo yamebadilika, tujitahidi tu na kule tuangalie ni namna gani tunaweza kutengeneza pesa za kuendelea kusaidia huduma yetu.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa na mpango wa kufanya collab na Sinach. Ulishanukuliwa hivyo.
Yes.
What's the plan? Tunaelekea wapi?
The plan is there.
The plan is there. Connection inaendeleaje? Ushamtumia vocal, mmeshawasiliana? What is it?
Amna, unajua vitu vingine ndio hicho sasa waimbaji wengine wanapendaga kukurupuka.
Alafu nimekuona mpaka ukiwa unajitahidi comment kwake, ukijaribu.
Yeah.
Yes, nimeona ukiona hata AdaEhi sometime.
Tena Ada ndo na communication naye nzuri zaidi.
Yes.
Ada, Deborah Lukalu.
Yes.
Yes.
Vipi? Si inawezekana?
Ni watu ambao inawezekana.
Process ikoje sasa? Unafikia wapi?
Inawezekana, lakini mimi kitu kimoja mimi ninachokiangalia binafsi, nisimtafute mtu kwa lengo la kutaka sijui ani push mahali.
Yes.
Nataka nitimize ndoto yangu na ninataka kitu tutakachokifanya kiwe ni baraka kwa watu wengi. Yaani nisiwe selfish kwa kujiangalia tu mimi mwenyewe kwa sababu labda Sinach ni mkubwa. Nataka mimi mkubwa, Sinach mkubwa, tunafanya kazi kubwa. Umeona eh? Kwa hiyo na mimi sasa hivi ninajitahidi ili nipanue mipaka yangu niwe mkubwa.
Ndio.
Unajua hata ukimface Sinach uko somewhere ina make sense, anakusikiliza.
Yes.
Unamface Sinach huna hata shilingi 1,000 ya kununua vocha.
Yes.
Hey, my friend, unasafa.
Yes.
Umeona eh? Na usimlaumu, na yeye mwenyewe anafanya kazi ya Mungu, lakini kuna namna tu lazima muweze kuconnect katika area hizo. Kwa hiyo niko katika huo mchakato kwanza wa kuhakikisha binafsi ninakuwa loaded vya kutosha, ili nikitoka niwe nina kitu cha kuachilia na kucombine na mtu kama Sinach na kucombine na mtu kama maybe Deborah, tukatoa kitu kikubwa zaidi.
Yes. Yes.
Yeah.
Kabisa kabisa. Natamani kujua, of course watu wamekuona unaimba hapa na nini na nini na nini. Tuliongea kuhusu familia lakini hatukuishi. Umebarikiwa watoto wangapi, mtu wa Mungu?
Nina mtoto mmoja bado.
Mtoto mmoja.
Yes.
Labda kuna plani yote ya kuendelea na zoezi hili la amri kuu?
Kwa nini zisiwepo? Plani zipo, ni mapenzi ya Mungu tuzae na kuongezeka na kujaza ulimwengu, lakini mtu mmoja hawezi kujaza ulimwengu.
Yes. Yes. Ndio.
Yeah, so kwa hatua kwa hatua, mtakapoona kibendi mjue mtoto anakuja.
Ni swala la ushirikiano. Woyo, mambo yatakuwa hivi.
Yes.
Sawa sawa. So otherwise mimi nikushukuru sana, lakini nikupe tu nafasi uongee na Watanzania, uambie tunapataje Mwamba.
Amina. Yes. Yes.
Yes, na mambo yako mengine ya kihuduma.
Sawa.
Yes.
Okay, kwa majina ninaitwa Jessica Honore. Kwa wewe ambao unafika sasa hivi na kutazama hiki kipindi, basi niko hapa kukutambulisha pia albamu yangu mpya inaitwa Mwamba. Ni albamu ambayo imesheheni nyimbo 10 na inapatikana Boomplay kwa sasa hivi, na tunajua tutaisambaza kwenye platform zingine mbalimbali, lakini sasa hivi popote ulipo ulimwenguni unaweza ukaipata albamu hii ya Mwamba. Basi wewe ingia kwenye simu yako, andika Jessica Honore kwenye application ya Boomplay, na ukishaandika Jessica Honore Mwamba utaweza kupata nyimbo zangu zile, utazidownload, utaziweka kwenye playlist, utabarikiwa nazo. Ni nyimbo ambazo zimebariki maelfu na mamia ya watu. Mungu akubariki. Na kwa huduma unaweza ukanipata pia kupitia WhatsApp namba yangu ya 0712332007, 0712332007. Na ukitaka kuendelea kunifuatilia zaidi kwa huduma yangu, unaweza ukaenda kwenye Instagram ukaandika official Jessica Honore, utanipata, utanifollow. Utaenda kwenye Facebook utaandika Jessica Honore BM, utalike pale page yangu. Na unaweza ukaenda pia YouTube kwa ajili ya kuwa tayari kupata kazi yangu yoyote kwa wakati wote itakapokuwa inatoka. Utaandika Jessica Honore, na kule nako nitakuwa nikiachilia na nimeachilia kazi nyingi sana. Na hata Boomplay pia kuna akaunti yangu inaitwa Jessica Honore. Nenda kule ka subscribe, hata nikitoa kazi zingine na nyimbo zingine utaendelea kupata tu huduma yangu kwa ukaribu. Mungu akubariki na kupenda sana.
Asante sana. Najua tutapata session ya kumalizia kuimba hapa.
Ndio.
Yes, najua kuna baadhi ya nyimbo ziko kwenye Mwamba hapo.
Yes.
Yes, lakini mimi nikushukuru sana wewe ambaye umepata time ya kuweza kucheck kipindi na umetune in. Imekuwa ni jambo jema sana. Hapa ndipo tunapatikana kwa muda huu, Jumapili inayofuata muda kama huu. Of course ni saa 2 kamili usiku, lakini marudio ya Jumapili inayofuata saa 5 asubuhi. Wale wa ibada ya kwanza ya pili pale ukishawahi mambo yote yanakuwa sawa, kila kitu kinaenda vizuri sana. Lakini niwashukuru watu wengi sana. Hapo unavyoniona siko mwenyewe, nina timu kubwa ya watu. Of course utaona majina yao, lakini pia niendelee kuwashukuru wale ambao wananiwezesha powered, wanaonipa nguvu ya kuweza kuwa hapa. Nyakalo Lights, kuona mataa mengi yameweza kuongezeka hapa. Kama una event, kama una shughuli yako yote, harusi, concert, music video, whatever, unaweza kaita Nyakalo Lights, unaweza kaona kuna mataa nini. This is international standard kind of a thing. Unaweza kupata, ingia tu Instagram pale Nyakalo Stage Light, unaweza kupata kila kitu kinaenda sawa. Lakini pia Aziz International Barber Shop kwa kunipa usafi wa nywele zangu na nini. Najua unafurahi kuona mtu wa Mungu na kuna utulivu fulani unaweza kupata, unaona mtu wa Mungu nimetulia. Katika swala la usafi wa kichwa, unaenda pale tu maeneo ya kwa Nyerere Mikocheni. Kama unaenda Rose Garden upande wa kushoto hapa Aziz International Barber Shop. Unaona pale na kila kitu kinakuwa sawa. Otherwise unaweza kunicheck Instagram Huruma Charles, utanikuta tu pale, utaona nimekuwekea link pale ya wewe kuweza kujua jinsi ya kuweza kufika pale. Lakini pia sio hao tu, tunashukuru jamaa wanaitwa I am House of Switch. Unaweza kuingia tu Instagram unaandika hashtag I am House of Switch. Hao jamaa ni wataalamu sana wa mavazi, vijana unapenda kwenda na style, lakini pia unapenda kuwa kanisani au unapenda kuwa kwenye jamii, unaheshimika vizuri, unakaa vizuri, unaenda pale. Ukitaka kumfollow unaenda Instagram, anaitwa Ibra Magembe, mtu wa Mungu, utamuona pale na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Mimi niwashukuru wote, lakini mtu wa Mungu nikukaribishe uweze kukamata jukwaa hili. Sasa tunaenda kwenye nyimbo gani mtu wa Mungu?
Asante sana, asante. Sasa tunaenda kwenye Nitatulia.
Nitatulia.
Hey, hey, oh, oh, Baba. Ulisema nitulie, niuone mkono wako, Zako zinatimia, mavumbini wainua na wakuu waketisha, ahadi zako Mungu zinatimia.
Hii ni Sundays Shangwe.